Nyuma ya mlipuko wa lori la mafuta lililokuwa likitokea mlima Sekenke mkoani Singida, kuna mapya yamefichuka juu ya kifo cha dereva wa lori hilo Erasto Abeid Zemba mwenye umri wa miaka 25. Uwazi lina simulia yenye kutoa machozi. Erasto na tingo wake Ramadhani Hashim Ramadhani waliteketea hapo hapo kwenye ajali hiyo mbaya na kuungua kwa moto na kubaki majivu, tukio ambalo lilijiri Machi 23 mwaka huu kwenye mlima huo wa historia ya ajali za kutisha. Mazishi ya Erasto yalihudhuriwa na gazeti la Uwazi yaliyofanyika siku ya Jumapili kwenye makaburi ya kanisa Katoliki Parokia ya Mtakatifu Monica almaarufu kama makaburi ya Mangwea yaliyopo mkoani Morogoro. Baada ya mazishi hayo, Uwazi lilizungumza na msemaji wa familia ya marehemu ambaye ni mjomba wa Erasto, Ernest Severini, na mke wa marehemu Nuru Ramadhani. Wawili hao ndio walifichua mapya juu ya dereva huyo Erasto ambayo yalifahamika kwenye eneo la ajali Sekenke kwa kuwa mwili wake uliteketea kabisa na kubaki majivu. Mjomba marehemu Erasto alifunguka na kusema kwamba Erasto alizaliwa Disemba 15 mwaka 1993 hapa hapa Morogoro. Alisoma darasa la kwanza hadi la saba katika shule ya msingi ya Kihonda, na alipomaliza elimu yake mwaka 2010 alikwenda jijini Dar es Salaam kwenda kusomea chuo cha VETA, na hapo alianza kufanya kazi kama tingo katika jiji la Dar es Salaam. Lakini mjomba huyo alipoulizwa kama marehemu alikuwa na familia, alijibu ndio, alikuwa na mwanamke anaitwa Nuru, japo hakuwa mke wake, lakini alikuwa ni mchumba wake na tayari walikuwa kwenye process kwa ajili ya kufunga ndoa. Kwa upande wake Nuru alizungumza na gazeti la Uwazi kwa uchungu, lakini alishindwa kuvumilia maumivu ya kumpoteza mwenza wake na kujikuta akiangua kilio kilichosababisha msiba huo kuzizima kwa simanzi na baadhi ya waombolezaji wakajikuta wakitokwa na machozi. Jamani, roho inauma sana. Aliniaga kwamba amepata mzigo anakwenda Uganda. Hakika nilipoteza fahamu nilipopigiwa simu na kuelezwa kwamba amepata ajali na ameuawa vibaya. Kiukweli mume wangu amekufa kifo kibaya sana, alisema Nuru ambaye alipoteza fahamu baada ya kung'ang'ania kuona mwili wa mumewe, lakini alionyeshwa namna ulivyoteketea na kubaki kidogo tu alishia kupoteza fahamu. Naye Padri Msimbe kwenye mahubiri yake aliwaonya watu kuacha tabia za kwenda kuchunguza kwa waganga ni kitu gani ambacho kimemuua ndugu yao. Huko ni kukufuru. Haya, umeenda kwa huyo mganga akakwambia aliyemuua ndugu yako ni yule mzee mwenye upara pale mtaani kwako. Sasa ukishaambiwa hivyo ndio ndugu yako atarudi, zaidi ya huyo mganga kukuongezea matatizo ya kugombana na watu. Lakini kwa mwakilishi wa serikali za mtaa Hilali Hiru, baada ya kutoa salamu za rambirambi za mtaa, alisema Erasto alikuwa kijana mwenzetu aliyekulia hapa mtaani kabla ya kuhamia jijini Dar es Salaam kwa shughuli za utafutaji. Kama mnavyojua, mtaa wetu upo kando kando na barabara kuu ya Dodoma. Kila alipopita barabara hii ilikuwa ni lazima asimamishe roli kisha aje kijiweni na kutusalimia. Tumeumia sana sisi kama vijana wenzake, na kumbe alikuwa akituaga, alisema Hilal. Alikuandikia habari hii ni Dastan Shikidele na kusoma kwako na mimi Given Mashishanga. Lakini kwa maoni yako tu unaweza ukaandika comment yako kupitia Global TV Online. Lakini ili uendelee kufurahia vipindi vingi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Vile unaweza kudownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, na hapo utafurahia vipindi vingi zaidi. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.